Harmonize anajiandaa kwa ajili ya kuachia ngoma yake mpya kesho, inaitwa I Made It. Yes, I Made It ni ngoma ambayo tunatarajia kuona inaenda kimataifa zaidi kutokana na kwamba ni kolabo la kimataifa. Huko ndani amemshirikisha msanii kutoka nchini Kenya, BN. BN amekuwa na uhusiano mzuri sana na wasanii wa Tanzania. Tumeona amefanya na Joh Makini, tumeona amefanya na Joh Makini, ile ngoma yuko na Jay Melody pia. Tumeona amefanya na Darasa na ngoma zake of course ambazo anafanya na watu zinafanya vizuri kwa huku kwetu. So this time around Harmonize pia amepata nafasi ya kumweka kwenye wimbo wake ambao unaitwa I Made It. Wameufanya tangu mwaka jana 2023 around mwezi wa 6 wa 7, maana ilitakiwa utoke mwezi wa 8 ikaahirishwa. Lakini pia kuna rapa kutoka nchini Marekani anaitwa Bob Shmurda. Yes, huyu ni rapa kweli kweli wa pale nchini Marekani, naye yupo kule ndani na he's so excited kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekamilisha ngoma ya I Made It ya Harmonize. Sasa Harmonize anasema baada ya I Made It kutoka ndo baadhi ya watu wataelewa kwa nini wamemuita Konde Boy number 1. They call me Konde Boy number 1. Niangalie hapa Harmonize, tambo za Harmonize. Oh, unazijua tambo wewe? Boss umekuja juzi tu. Anakwambia after I made it, kila mtu atakuwa akashaelewa why they call me Konde Boy number 1. Karibu sana in E Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry always na kuwa na Mtash Motors hapa kukuletea vitu kabambe kabisa vya entertainment. Mtash Motors wao wanakuambia miliki gari ya ndoto yako kwa kufika tu ofisini kwao, kwa sababu wao wanatembea na gari ya ndoto yako. Unaweza ukafika pale ukakuta gari ambayo unaihitaji, unaiota kila siku haipo. Wanakupa nafasi ya kuagiza nao kutoka nchi yoyote duniani. Unachotakiwa kufanya ni kulipia 50% tu ya gharama za gari, and then gari yako ikifika nchini basi utamalizia 50% nyingine. Kumbuka kwamba ukinunua gari kutoka kwao, wao wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, wanakupatia bima ya mwaka mzima bure, wanakupa free fire extinguisher pamoja na triangle. What do you want? Upewe madonda au matatizo? This is what you deserve. So usiwe mkaidi, fika pale, chukua gari yako kwa sababu it's worth it guys. So fanya hivi, pita kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama mtashi_motors. Kule utachagua gari yoyote ambayo umeipenda pale, and then utafika ofisini kwao ili uweze kufanya malipo. Lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0717 712 221. Wao wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho, unaitwa Mtash Motors. Niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize na tambo zake na ngoma yake ya I Made It. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka maneno yanayosomeka hivi siku ya jana. Anasema after I made it, kila mtu atakuwa kashaelewa why they call me Konde Boy number moja. Number one. Laughing out loud. Kifupi nimejitenga. See you in 2 days. Kumbuka hii ngoma ilitakiwa itoke Ijumaa, ambapo ni kama mimi nilisema kama heshima tu alimpisha Diamond Platnumz aachie mapose akiwa na Jay Melody pamoja na Mr Blue Nyani Zee. Na yeye akawa anaenda Kenya kumalizia baadhi ya vipande vya video ya I Made It. Anasema ilikuwa atoe audio peke yake, lakini akakaa akajifikiria, akaona they deserve a video too, so I will release audio and video to make sure guys mna enjoy. So yeah, Harmonize alisema atatoa siku ya tarehe 30 ambayo ni kesho, Jumanne, Tuesday. Ali address kabisa kwamba ni Tuesday ya 30 January. So kesho tunapokea kazi mpya kutoka kwa Harmonize. By the way, amekuwa akituandaa sana na hii kazi, so nafikiri tutapata kitu ambacho tuna deserve kukipata, si ndio? Yeah, amekuwa ni mtu wa namna hiyo siku zote, amekuwa akitizi sana ujio wa ngoma zake, na good enough ni kwamba huwa anatuaminisha ni nzuri na zikija zinakuwa nzuri. Labda aanze leo kuzingua, lakini for the record mshikaji amekuwa na ahadi fulani hivi, though huwa atoi, sio kila akisema atatoa siku fulani zinatoka zote, lakini angalau akisema ni ngoma kali zinatoka kweli kali. So We thank him for that and we grateful for that. So kama wewe unajihisi umekosa vitamin music kwenye mwili wako, Harmonize anakuahidi kwamba kinachokuja ni zaidi ya vitamin C, ni zaidi ya vitamin A, ni zaidi ya vitamin B au D au C au E na vitamin zingine zote. Hii ni vitamin music plus music plus music. So you better be ready cause anakuja ku blow up your mind. We, unamuelewa Adamu wewe? Harmonize anaenda kama Adamu, anakuja anakataa, anaenda kama mtu mwenye game yake, anakuja anakataa, anaenda kama Makonde, anakuja anakataa. Yani anaenda kama vyote. Kikubwa anakuja na muziki mzuri, lakini pia maneno yamekuwa ni mengi like, oh, Harmonize this, Harmonize that. Nafikiri anakuja ku clear the air like, yo, you know what guys, I can do this and I can do this better than you think. So mimi nataka nikushauri tu kama wewe ni moja kati ya watu ambao walimiss hizo ladha za mchanganyiko, sijui Kenya hapa, udambwi wa Marekani pale, udambwi wa Mtwara Tanzania pale, basi you better be ready cause the man said what he said kwamba yani ngoma yake ikitoka mtakuja kuelewa kwa nini wanamuita yeye mwanaume wa Kimakonde namba 1, Konde Boy number 1. Can't wait to listen to that song kwa sababu it's been a while na kionjo tushakisikia. So mimi, according to my experience with this Bongo Flava na kile kionjo ambacho nilikisikia, it's a good song. So we have to wait and wait and wait. Kesho si mbali sana, ni masaa kadhaa tu yamebaki. Hata sio 28, anaweza kaachia saa 6 usiku kwa sababu inakuwa ni kesho pia. So you better be calm, you better be ready because the man is ready to give us what we need. He is what we need. Tunataka muziki mzuri na yeye ana muziki mzuri, so we have to wait. By the way, kama una lolote ambalo unahisi unalihisi litakuwepo kwenye ngoma, you can share. You know, sharing is caring, guys. So share it, you know where to share it. Just drop your comment there kwenye comment box. Tuambie nini kinapita kichwani kwako, kwa sababu it's mad. Kichwani kwangu it's mad. Oh, you know what? We deserve good music. So we better wait for good music and listen to it and enjoy. Man, Harmonize mi ni kama anasikia tutume tu salamu kwamba we read and we very read. We read for I Made It. But then I Made It ni ngoma fulani vya tusha struggle sana. Sasa tumefanikiwa, tumejipata, Waswahili wanasema. So we made it, we made it, guys. Okay, Harmonize, we wait for you. Do us a favor, achia saa 6 usiku so that we can enjoy. Mapema mapema, usije ukaachia tena ndo kushakuchwa. Achia saa 6 tuenjoy, tuluke majoka. Au nyie mnasemaje? Una lolote, you know where to drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. You can call me hey girl, I will be there. Okay, bye bye.